Hapa kama tumetoa sare. Sasa tumetoa sare, ndio nakosea. Wametoa sare, wametokea mbavuni.
Kwa wacheza wenyewe wale.
Sio kwa wanaongoza goli mbili na wamesahau sasa hivi tena.
Sawa, lakini sio
Baada ya kujipanga sisi tumerudisha hizo goli mbili. Kwa hiyo uone wao wanashangilia, sisi sare inatuuma, wao wanashangilia. Kwa sababu ni wadogo sio wakubwa.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans walikuwa wanaruka hapa. Palikuwa pakaliki hapa mashabiki wa Young Africans kutokana na sare ambayo mmeitoa leo. MZEE Kadege wanasema kwamba mna huzuni, huzuni unaitolea
Tuna huzuni mkubwa. Huzuni wenyewe yani kidogo tulichoshukuru kwamba tumerudisha goli mbili. Wao wanategemea kama zile goli mbili tungekuwa tumepata sisi. Wao wafikiri wangerudisha hao, wangekula sita hao, mimi nakwambia. Wangekula sita. Lakini bahati yao walianza kupata goli wao. Si yule nani naye yule Mwenda na yule. Kwa nini anaanza na yule mwalimu naye? Ah. Mwenyewe pale jeshi yao kwasi jamani, tunasema kila siku.
Lakini wewe Mwenda ndo amewafanyia makubwa hapa katikati.
Leo wako kwenye fomu, alipomuona tu goli la kwanza nikatoa. Yeye pale angemtoa, angemuuliza hiyo kasi. Watu tuwapiga sasa ingekuwa nalia nakwambia. Lakini akaendelea naye mpaka half time jamaa akatoa goli mbili. Ndio tukaja kujipanga na kurusha goli mbili kwa sababu sisi ni wakubwa wao ni wadogo. Lakini nashukuru tena watu kwa sababu sasa tunakwenda kwenye ubingwa. Timu ambayo inabaki ngumu upande wetu ni Azam. Tukishakukurusa hao, tukishafunga hao tuwatiririka sasa. Watarudi vile vile na mechi, wataanza kulalamika.
Ubora wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans ilikuwa bora sehemu gani?
Dube kama kawaida, Dube Pacome aliochukua chini anapandisha. Yaani jamani mimi nasema si nisemeje sasa.
Sema hivyo hivyo.
Sio na jambo gani sio wanalifanya Simba pale goli kwao pale. Eh? Yaani tumewashambulia muda wote. Hata jeshi umeona nusu uwanja. Eh? Tukafunga magoli mawili tukarudisha nusu uwanja. Dakika za mwisho nafasi ya wazi kabisa tumeikosa nafasi ya wazi kweli kweli yani.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna vya chini chini, kuna vitu mmefanya fanya kidogo kidogo ikapelekea bwana kutoa sare leo.
Hiyo ni kawaida, unafikiri mpaka futa ilikuwaje? Watu kaenda chooni tukajiuliza jamani inakuwaje? Sawa, kulikuwa na wazee kama 18 hapa. Jamani inakuwaje? Mpaka sasa wanaongoza goli mbili hao. Ndio kufanya mambo kugeuza mechi kwa kurudisha goli mbili zile. Na goli la tatu lilikuwepo wenyewe tu. Nafasi ya wazi kabisa ilikuwa inakaa ile. Umeona bwana? Yes, sasa mwenzako anavyoona hapa tuna uchungu wewe. Na ile kama goli mbili zingilala zile. Kama goli mbili zingilala zile. Mimi nakwambia tungeenda kulazwa. Mimi nakwambia kwanza mimi ningeenda kulazwa. Ningeenda kwanza mimi mbili.
Hii inaaminisha ile kauli ya mashabiki wa Simba Sports Club ya kwamba huu ugumu tunaopitia sisi mashabiki wa Simba, ungepata mashabiki wa Young Africans ingekuwa shida hapa, wangegombana sana.
Ni kweli sisi tumezoea. Sasa sisi ndio tunaongoza nchi kuchukua makombe na kila kitu. Sawa. Kila kombe la nchi tunaongoza kwa makombe, tunaongoza na kila kitu. Ndio maana nimekwambieni hata ligi ya mabingwa mwakani linakuja lile kombe hapa, mtashuhudia wenyewe. Nyinyi ngoja tuchukue hili hapa la NBC ili tushiriki ligi ya mabingwa. Linakuja lile kombe. Sisi tumezoea makombe. Na ndio maana hata draw tunasikitika. Tuliofungwa Zanzibar mimi nakwambia sikula mimi siku tatu, sikula mimi Zanzibar kule.
Haukula siku tatu?
Siku tatu mimi nakwambia ndio juzi unajua kunywa maji hapa.
Haukula na mke ulimkosa kabisa.
Na mwanamke akachukuliwa, umeona mwenyewe. Na mwanamke akachukuliwa, nimepata hasara nyingi. Haya watoto wakawa wanalia, mama yuko wapi, mama yuko wapi? Mama mmechukua kina Mnandi wa mashabiki wa Simba. Ah, na wewe mbaya usione hivyo.
Lakini siweka ahadi mwenyewe, ahadi imekuchukua.
Ni kweli na kosa nilofanya naenda kuandikishana nao. Ng'ombe pale cha ng'ombe polisi tukaandikishana nao. Hapo ndo mtego nilipoingia. Lakini kama kingekuwa hamna maandishi, mimi ningekataa lile swala.
Kwa nini unapenda sana kuweka ahadi?
Bwana sina jamii Yanga na wewe. Yanga kubwa inaamini kwa timu kama hizi Simba na Yanga, Simba hizi. Unaona tu kwamba ninapiga tu. Kumbe mpira nao karibu unageuka tukapata bahati penalti ya mchongo ile mara tuta mara tukafa sisi. Basi hadi ikabidi mimi nikomee, niko sina ujanja sasa hivi nikubali tu kwa sababu tayari nishaandika ikiana nishaandikishana naye.
Kwa upande wako man of the match alistahili apewe nani leo?
Leo sasa umeona nani wewe? Alafu nani jamaa mnauliza swali gani hilo? Wewe kumuona pale. Wewe kumuona Dube anavyochukua kuchini kwa kwenda nao. Dube akacheza beki yeye mshambuliaji yeye kiungo yeye.
Dube alistahili kuwa man of the match.
Hajafunga tu basi. Hey! Na kama hata hivyo ndio yeye kwa mtandao unamtangaza nani? Unamtangaza nani si yeye? Nani? Au mzulumu tena? Maana mchelewi ni kubadilisha maneno. Dube beki yeye, kiungo yeye, mshambuliaji yeye. Mimi nakwambia wewe bwana, sisi makosa wapi sio? Nakwambia inaniuma mimi. Jamani inaniuma mimi mzee.
Inakuuma wewe. Basi neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea michezo mingine ambayo imebakia.
Ah, sasa hivi kwa wingi viwanjani Yanga anakwenda kuchukua ubingwa huu. Hatuna tena timu ngumu zaidi ya Azam. Tunatiririka sasa hivi wataanza maneno Simba kwamba tunanunua mechi hizi marefa na marefa wote nikwambie wa Tanzania. Marefa wote wanafukuzwa, nikwambie kila anayekutana na Yanga atachukua goli 4 5 6. Makocha ataendelea kufukuzwa wote. Unajua Simba ni chupuchupu leo. Kama angefungwa leo alikuwa anaondoka leo. Lakini bahati yake akapata draw. Umeona? Na Simba hakuzoea makombe utaona kawaida. Ingekuwa Yanga zingemfukuza ukocha. Angekuwa ndo Yanga huyu, si ningemfukuza huyu.
Hamna uvumilivu.
Ah, sisi hatutaki mambo hayo kwa sababu ndio timu kubwa. Uvumilivu wa nini? Uvumilivu hizo timu ndogo ndogo kama Simba hizo. Sisi tunavumilia nini? Tunavumilia nini? Sisi tunataka kupata tu.
Shukrani sana.
Ah, asante sana.
Kama kawaida.